Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mbunge jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa ameshiriki na kufungua mkutano wa 36 wa chama kikuu cha ushirika Karagwe KDCU, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwasihi kuacha biashara ya magendo sambamba na kuwapa mikakati bora ya kuhakikisha zao la kahawa linawainua kiuchumi.
Tulikuwa tunazungumzia tunaondokaje na tatizo la Butura. Hapa nikasikia kuna baadhi ya vyama vya msingi mnaanzisha SACCOS. Lakini pia KDCU nadhani kuna huo utaratibu. Sasa hili jambo lazima liratibiwe kwa umoja na kimkakati, na bahati nzuri CRDB mko hapa, NMB mko hapa, nyinyi ndio wataalamu wa fedha. Mnaweza mkatusaidia, mkatushauri kwa mfumo wa ushirika ulivyo na vyama vya msingi. Sisi kama benki ambao ni wadau namba moja wa zao hili tunaungana na KDCU na vyama vya ushirika kutengeneza mfumo ambao utamsaidia mkulima kuwa anapata ka advance, kwa sababu tunakuwa tunajuana kwenye AMCOS fulani kwenye shamba lake huwa anavuna gunia 5, fulani 7. Kwa unaweza ukamkopesha kulingana na size ya shamba lake, alafu tukawa tunapunguza mkulima kulazimika kwenda kwenye butura kwa sababu ya shida. Basi anajua mimi sitalaliwa na huyu ambaye ananibana wakati wa shida. Chama changu cha msingi kwa sababu kinanipendea mafanikio na kinajua ninavuna kiasi gani kwa kila msimu, basi nitaenda nitakopa 200,000, alafu nikipeleka kahawa yangu hiyo 200,000 itakatwa na nipokee malipo mengine. Lakini niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kyerwa kwa wito na onyo ambalo amelitoa kwamba wale ambao wanafanya magendo wanatoka kwenye jamii yetu hii na tunawafahamu. Na kwa mfumo wa serikali ulivyo, hata sisi ngazi ya wilaya tuko kwenye serikali ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Chonki tubyo ibiboko byetu bikara muno. Kina kugira nti kwa sababu ni maeneo ya mipakani, abantu bange bijeni iboko mkaja mtabani wetu nkayatuisa nenkoni. Tusaidiane kutimiza kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekisema hapa. Tuwe ni sehemu ya kusimamia sheria na taratibu. Wale wachache ambao wanachafua ile hali, mifumo ya kuwaripoti bila kujiexpose ipo, ili wote kwa pamoja tuendelee kuimarisha ushirika kwa manufaa ya sisi wote wakulima. Na ninaposema sisi wote wakulima, na mimi ni mdau, lakini niendelee kumwomba mrajisi. Ipo changamoto AMCOS ambazo zimeshakuwa mapapa. Inapotokea kijiji jirani kimekuwa kipya kinataka kuwa na AMCOS yake, wakati mwingine yule kaka mkubwa yule AMCOS anambana ili asifungue AMCOS yake. Hii nilipata mrajisi na nilikuwa nakusumbua kule kwa Nyakashenyi, kijiji cha Nyakashenyi jirani na Kishaka. Wamezunguka wanapoteza nauli, lakini ukifuatilia ni yule kaka mkubwa anamfinya asiwe na mbawa, aendelee kumtegemea. Sasa namna hii hatuwezi kufika. Kama mazingira yanaonyesha kwamba kijiji kimekuwa kuna idadi tosha ya wanavijiji kuunda ushirika, mrajisi tengeneza njia, ushirika tuujenge. Lakini elimu ya mnada inahitajika. Msimu wa kwanza ambao tumeujaribu ni huu ambao tulipata mafanikio ambayo tumetoa tamko la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini kama mlivyosema, bado huko chini kwenye AMCOS zetu tunahitaji kutoa elimu ya namna ya kuendesha huu mnada.